Na mshukiwa mmoja aliyekuwa amejihami kwa bunduki alishambuliwa na umma katika mtaa wa Kimende Lari katika kaunti ya Kiambu, huku mwenzake akiokolewa na polisi baada ya kufumaniwa wakitaka kumwibia pesa na gari mfanyabiashara mmoja ambaye alikuwa ametekwa nyara. Mwandishi wetu Elizabeth Kisiang'ani anatuarifu kwa kina.
Watu wawili wanauguza majeraha katika hospitali ya Tigoni baada ya kufyatuliwa risasi na majambazi mjini Kimende, kaunti ya Kiambu. Baada ya lengo la majambazi hao kutaka kitita cha shilingi milioni 2 kufeli, mfanyabiashara mmoja alitekwa nyara kwenye barabara ya Lang'ata jijini Nairobi na majambazi hao kisha kupelekwa katika barabara kuu ya Nairobi Naivasha na kufikishwa mjini Kimende. Watuhumiwa walitaka mfanyabiashara huyo kutoa kiasi hicho cha fedha kutoka kwenye akaunti yake ya benki, lakini mfanyabiashara huyo aliwafahamisha wakazi kuwa alikuwa hatarini na ndipo akafyatuliwa risasi.
Nikapatana na yeye akanimulika tu na bunduki hivi. Mimi na mawe yangu nikaweka chini na nikamwambia asinigonge. Sasa mimi nikajaribu kujitetea maana niko peke yangu. Vile tu alijaribu kunigonga, hiyo risasi haikuwa inatoka. Sasa ndio watu waliona hivyo wakakuja, mmoja akampiga na mawe kwa kichwa akaanguka, na sasa mimi nikapata nguvu, tukaamka, tukamshika na tukanyang'anya bunduki.
Aidha, rabsha ilipozuka, mmoja wa wakazi hao waliojaribu kumwokoa mfanyabiashara huyo pia walifyatuliwa risasi. Haya ni baadhi ya maoni ya mkazi mmoja mfanyabiashara wa bodaboda hapa mjini Bungoma.
Naitwa Emmanuel Wasa Kisemei. Mimi ni mkazi wa hapa town Bungoma, na nataka kusema ya kwamba upande wetu tunahitaji security na kuhusu bodaboda, because boda wanapitia challenges mingi. Unakuta bodaboda anabeba mteja kama kawaida, amemwona wa kawaida, baadaye anampeleka anafikisha mahali mteja anamfanyia mambo yake, unakuta boda ameuawa bure, hana haki vile. Upande wa security hakuna chochote chenye wanamsaidia.
Wananchi waliojaribu kumsaidia mfanyabiashara huyo walitoa wito baada ya risasi kufyatuliwa na wanataka kujitokeza kwa maafisa wa asasi za usalama, maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Hao wawili wamefungiwa na lori moja ya huku na mmoja akatoroka kwa mguu, na watu wakapiga mayowe na wananchi wa Kimende wakaonyesha umoja wao na wakamkimbiza na wakampiga kabisa ili iwe funzo.
Je, usalama upo wapi katika maeneo yetu humu nchini? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, niite Elizabeth Kisiang'ani.